Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ebana, sakata la mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan limeendelea kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali baada tu ya msanii Diamond Platnumz kuvujisha majibu ya vipimo vya DNA ambavyo vinathibitisha wazi kuwa mtoto Dylan sio mtoto wake wa halali. Lakini pia Hamisa Mobetto aliongea na vyombo vya habari mbalimbali kuhusiana na swala hilo la mtoto wake baada tu ya majibu ya vipimo vya DNA msanii Diamond kuaminika kwenye mitandao ya kijamii. Hamisa Mobetto alifunguka wazi na kusema kuwa anaamini kabisa 100% msanii Diamond Platnumz kuna mchezo ambao kamchezea, kwani yeye ndiye mama wa Dylan na hivyo basi anafahamu baba mzazi wa mtoto wake ni nani na ni msanii Diamond Platnumz, na hawezi kuweza kupingisha swala hilo. Sasa hilo swala limeendelea kuzua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii na comment zimekuwa ni nyingi sana, kwani mashabiki wengi sana walikuwa wakitamani kujua mtoto Dylan baba yake mzazi ni nani. Sasa kama si msanii Diamond atakuwa ni nani? Sasa swala kubwa zaidi siku ya leo, mwanadada Mange Kimambi ameamua kuanika wazi ukweli huo na kumtaja waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kupitia Mange Kimambi hapo kuwa baba mzazi wa Dylan ni nani. Lakini pia Mange Kimambi amedai ni star mkubwa sana wa hapa nchini Tanzania na atakwenda kumtaja. Sasa swala kubwa ambalo lipo, mashabiki wengi sana wameonekana kumvaa msanii Diamond kuwa hakutakiwa kuweza kumfanyia huyo mtoto hivyo, kwani Dylan kwa sasa hivi ni mtoto ambaye amekuwa ana miaka 8, hivyo basi akiendelea kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kuona kuwa anaongelewa kwa vibaya, basi atajisikia vibaya. Na hivyo basi mwanadada Hamisa Mobetto alichokuwa akikitafuta kikubwa kwa msanii Diamond ni upendo tu kama baba kwa mtoto wake ambaye ni Dylan. Sasa siku ya leo Mange Kimambi ameamua kumtaja waziwazi mtu ambaye anahusishwa kuwa baba mzazi wa mtoto Dylan. Mange Kimambi amefunguka kupitia Mange Kimambi hapo na kusema kuwa inasemekana, maana amedai kuwa yeye hana uhakika 100%, kwa asilimia labda anaweza kuwa na uhakika wa 60% tu kuwa baba mzazi wa Dylan ni nani. Mange Kimambi amemtaja inasemekana tetesi ambazo zipo kwani yeye hana uhakika kwa 100% baba mzazi wa Dylan ni msanii Billnass. Tumeshaongea mara kwa mara, lakini pia Billnass alishawahi kuongea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kuhusishwa na mtoto huyo wa Hamisa Mobetto, na Billnass alikataa moja kwa moja na kudai kuwa yeye pamoja na Hamisa Mobetto hawajawahi hata kuwa na urafiki. Sasa wanaweza vipi kuzaa mtoto ambaye ni Dylan? Lakini Mange amefunguka kupitia Mange Kimambi hapo kuwa kuna uwezekano mkubwa huyu mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan akawa wa Billnass, kwani kile kipindi Billnass yupo na Nandy na baadaye wakagombana na kupelekea ugomvi mkubwa wakaachana. Basi inasemekana Billnass alikuwa na mpenzi mwingine au alikuwa na mahusiano mengine. Sasa na mahusiano hayo yalikuwa yakihusishwa na mwanadada Hamisa Mobetto, na ndiyo maana ikapelekea Dylan kuzaliwa. Sasa hilo ni swala kubwa sana ambalo Mange amelianika wazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa bado anaendelea kufanya uchunguzi wake kuhusiana na Billnass pamoja na huyo mtoto ambaye ni Dylan, kwani Billnass anahusishwa kwa percentage fulani kuhusiana na Dylan kuwa kuna uwezekano mkubwa akawa mtoto wake. Lakini Billnass alishadai kwenye mitandao ya kijamii kuwa hajawahi kuwa hata na urafiki na mwanadada Hamisa Mobetto, watawezaje kuwa na mtoto? Lakini Hamisa Mobetto yeye ameendelea kushikilia swala lake ambalo ameling'ang'ania kuwa Dylan ni mtoto halali wa msanii Diamond Platnumz. Hata kama akikataa, basi yeye ataendelea Kuamini ukweli huo na wala haamini ukweli wa mtu mwingine yeyote. Sasa hayo mambo ya Mange kudai kuwa mtoto ni wa Billnass, basi ataendelea kubaki nayo Mange yeye mwenyewe. Lakini mara kadhaa tumeshamshuhudia msanii Diamond akiwa anamkana Dylan hata kabla hawajapima vipimo vya DNA. Lakini unaambiwa baada tu ya Hamisa kujifungua mtoto Dylan, basi Mama Dangote ndiye mtu wa kwanza ambaye alienda kumuona mtoto ili mradi tu kuthibitisha wazi kama ni mtoto wa msanii Diamond, kwa sababu Diamond Platnumz aliwahi kusema kwenye mitandao ya kijamii kuwa watoto wake wote basi mama yake ndiye ambaye anawathibitisha. Hilo ni swala gumu kidogo ukilifikiria. Ni kama vile Diamond hana uhakika na wanawake ambao anakuwa nao katika mahusiano ya kimapenzi, na ndiyo maana anampaga ruksa mama yake kuangalia, je, huyu mtoto ni wa kwetu au sio wa kwetu. Sasa Mama Dangote baada ya kumtizama Dylan akiwa mdogo, moja kwa moja alimwambia msanii Diamond kuwa huyu mtoto si wa kwetu, na ndiyo maana mpaka leo msanii Diamond anakataa kata kata kuwa Dylan sio mtoto wake wa halali, kwani mama yake Mama Dangote tayari alikwisha thibitisha wazi tangu kipindi mtoto huyu akiwa mdogo kabisa, akiwa ameshazaliwa. Sasa hilo ni swala ambalo tofauti kidogo ukiangalia kwa makini, kama vile Mama Dangote naye anahusika kwa kiasi kikubwa cha mtoto Dylan kukosa haki yake kwa baba ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Lakini swala kubwa tayari Hamisa Mobetto ameshaongea wazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa kwa sasa hivi hatamuhusisha msanii Diamond kwa lolote kuhusiana na mtoto wake Dylan, na atamwangalia na kumlea na kumsomesha yeye peke yake. Ataendelea kukaa kimya kwani anaamini baba mzazi ni msanii Diamond, lakini Diamond ameendelea kukataa kwenye mitandao ya kijamii na kuthibitisha DNA ambazo zimetoka kwa daktari wake, na Hamisa Mobetto akaamini wazi kuwa ni mchezo ambao msanii Diamond ameamua tu kumchezea. Sasa hatujajua kati ya msanii Diamond pamoja na Hamisa Mobetto kuna ugomvi mwingine au ni huu wa mtoto, kwani inaonekana wazi wawili hao wanachukiana kwa kiasi kikubwa sana, na ndiyo maana msanii Diamond hamtaki hata kumsikia huyu mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan. Labda huenda kuna ugomvi ambao ni tofauti na huu wa mtoto ambao unapelekea wawili hao waendelee kuchukiana, lakini pia msanii Diamond hatamani kabisa kuwa karibu na mwanadada Hamisa Mobetto, kwani ni kipindi cha nyuma sana ambacho walikuwa na mahusiano na baadaye wakaachana, na mtoto huyu bado anaendelea kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, kwani baba yake mzazi hajaweza kuthibitishwa wazi, na msanii Diamond amegoma kata kata kuwa huyu mtoto sio mtoto wake. Lakini mara kadhaa tumemwona msanii Diamond anawapenda sana watoto wake na anawafanyia mambo mengi sana mazuri, na wengi wakiwa wanamtafsiri kuwa ni baba bora. Sasa tunashindwa kuelewa kwa nini kwa mtoto Dylan anamkataa moja kwa moja. Labda huenda kuna ugomvi mwingine mzito kati yake pamoja na Hamisa Mobetto. Hilo bado sisi hatujaweza kulifahamu. Tunachokifahamu, Dylan mpaka sasa hivi haijafahamika baba yake mzazi ni nani. Sasa baada ya Mange Kimambi kumuhisi Billnass, basi aliahidi kuendelea kufanya uchunguzi wake ambao utaweza kuthibitisha wazi kuwa Dylan baba yake mzazi ni nani. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section. Lakini nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.